Ijumaa ya tarehe 19 tumeimaliza vyema kabisa Bongo Flava Honors, ambapo wiki hii walikuwa wanaheshimishwa Daz Nundaz. Tunaifahamu Daz Nundaz ikijengwa na Feruz pamoja na Daz Baba, lakini walikuwepo wengi sana wakina Scout Jenta, Bana Sajo na wengine wengi enzi hizo wakijenga kundi la Daz Nundaz. Wamefanya ngoma kali kibao ikiwemo Jazi la Daz, Barua, Bana Kamanda, mangoma mengi mengi, Nipe Tano na ngoma nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri. Sasa tarehe 19 Ijumaa 2024, mwezi huu wa saba, bana hao Daz Nundaz walikuwepo wanafanya Bongo Flava Honors pale Warehouse Masaki. Wamefanya bonge moja la show na kila mtu alifurahi pamoja na kuenjoy show yao. Lakini sasa tarehe 20 Jumamosi mwezi huu wa saba 2024, kizazi kipya, watoto wa 2000 wanaitwa hao, ambapo mfalme wa music ya kulialia au miziki ya Bongo Flava, mambo ya mapenzi, hapa namzungumzia Jay Melody, naye akaenda kusepa na kijiji chake. Hii si Bongo Flava Honors, bali hii ilikuwa show au inaitwa tiba ya Jay Melody, ambapo Jay Melody alifanya bonge moja la show na watu wengi sana walienjoy siku ya jana pale Warehouse Masaki. Lakini jambo kubwa ambalo limewashangaza wengi ni kuhusiana na mahudhurio ya watu. Inasemekana kwamba asilimia 70 ya show hiyo imehudhuriwa na watoto wa kike na asilimia 30 tu ndio wanaume. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Jay Melody mashabiki zake wengi ni watoto wa kike na si wanaume, ambapo si jambo baya kama anaweza kutengeneza maokoto. Lakini surprises zilikuwepo za kutosha, ikiwemo Marioo alipanda na Chino Kid na wasanii wengine wengi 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 walipanda kumsapoti Jay Melody, akiwemo Fina na wengine wengi wengi ambao walifika pale, watu maarufu, red carpet na vitu vingi sana ambavyo vilifanyika jana pale Warehouse Masaki. Baada ya kufanya show yenye viwango vya juu, The Jay Melody akarudi tena kwa mashabiki zake na kuwapa asante kutoka moyoni. Ameandika maneno haya: asante sana Mungu, asanteni sana mashabiki zangu, marafiki zangu, wasanii wenzangu, wadau, media zote, watu maarufu na wote mliokuja kwenye show yangu. Mungu awabariki sana kama mlivyonibariki, nashukuru sana. Hivyo ndivyo ambavyo Jay Melody alivyomaliza kuwapa shukurani za dhati mashabiki zake. Nadhani kwamba tunasubiri show inayofuata nani ataenda kufanya au kumfunika Jay Melody, lakini inasemekana Mlimani City pale kuna show inakuja wiki ijayo, lakini mimi pia nitakuletea taarifa zote za hiyo show ambayo itaenda kufanyika pale Mlimani City. Usiache kuifuatilia Uzuri-Tv, subscribe sasa channel yetu ya YouTube, pia tufuatilie mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.